Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Kwanza nishukuru, lakini pia niruhusu nipongeze kongamano hili, hii tanzimu yake, namna mlivyolipangilia, na kama kuna kijikasoro nitaongea na Kiziwanda, kama kutakuwa na kasoro nitaongea na Kiziwanda insha Allah. Lakini ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo la kukumbuka sana ta maulidi kama haya. Maulidi kama haya, alhamdulillah. Lakini pia miongoni mwa furaha yangu mpaka imefikia natamani kufanya jambo mustahili, ni muhali, lakini nalitamani kweli nilifanya. Mwenyeji wetu Sheikh Abubakari natamani nimpatie nafasi ya Mtume dakika hiyo au sekunde hiyo, Mtume asisikie mtu yote anayemsalia ila yeye. Simenielewa? Lakini ni muhali, mustahili. Lakini natamani ingepatikana sekunde Mtume kule Madina asisikie sala na salamu ila ile inayotoka kwake yeye Sheikh Abubakar.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Lakini kwa kuwa Mungu ishasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, sasa patapatikana sekunde iliyokaa wazi asiyosaliwa Mtume haitopatikana. Ndio nikasema jambo hilo ni mustahili. Hii Sheikh Kilago anasaidia, anasema ikiwa ni hivyo basi itakuwa hii hapa ndio fainali, na ile hali hii ni nusu fainali. Maana baada ya kutoka hapa sasa tunarudi Dar es Salaam, mtaa wa Mafia Manyema, msikiti wa Manyema ndio kwenye fainali. Lidhali Mungu ameshasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, alafu akasema ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hapapatikani sekunde yoyote ya wazi katika kipindi hicho hasaliwi Mtume, hiyo hakuna, raghma unufihim. Kwa hiyo ni shughuli nzuri iliyopendeza, na namuomba Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake aidumishe shughuli hii madamat samawati wal ardh. Yule mwenyewe si wa kudumu maisha, mwenyeji wetu au wenyeji wetu si wa kudumu maisha, lakini athari yao Mungu anaweza akaibakisha maisha, na hili likaendelea maisha madamat samawati wal ardh. Wallahi mimi nimefurahishwa na watoaji mada, na hasa pale walipojikita katika maadili na akhlaki kama alivyotuongoza midfielder wetu Khalid Abedi au Aluali au Hussein Masha. Kusema kweli ametuongoza vizuri, na mada ni za kushtukiza, lakini alhamdulillah zimegeuka kuwa sio za kushtukiza, zimekuwa nzuri kweli kweli. Kwa sababu ya nini? Sisi tuliozeeka zeeka na kusahau sahau, hawa waliotangulia kusema wametukumbusha.
Sisi tena tuna kitonga tunateremka. Wewe lillahi alhamdu, tumesema vizuri, na mimi nichangie tu katika maneno yenu, katika kikapu cha maneno yenu nijazie kwa kusema kwamba mwanzo wa kufanya uadilifu, uadilifu ni katika maadili mema, na imesomwa aya hiyo hapa inayotuhimiza maadili mema. Mwanzo wa kufanya uadilifu ni kujua haki. Huwezi ukafanya uadilifu mtu ambaye usiyejua haki na batili ni ipi, ni muhali. Kwa hiyo lazima kwanza ujue haki, alafu pale unapotakiwa kusimamia uadilifu ufanyike, utaufanya kwa sababu unajua uadilifu ni nini. Leo wanaoitawala dunia, ulimwengu, kusema kweli imewaponyoka haki, hawaijui, na wanataka wafanye uadilifu, na wamekuwa wanapiga kelele kutetea haki za watu wengi tu, aina nyingi tu, yani afyafu nyingi. Mara wanapiga kelele kutetea haki za watoto, mara wanapiga kelele kutetea haki za kina mama, mpaka imewafanya hata baadhi kina baba nao wanaunda jumuiya ya kutetea haki zao. Wanaume nao. Sasa tatizo linakuja, hizi haki hazipatikani kwa sababu yule mtawala wa kusimamia haki hizo hajui haki. Sasa hivi Umoja wa Mataifa kusema kweli haujui haki. Matokeo yake imekuwa bunge la Uganda lilipopitisha sheria kwamba atakayefanya ushoga hukumu yake kadha kadha, matokeo yake ule Benki ya Dunia imesema wewe hatukupi hela. Na si Benki ya Dunia, ni yule mchangiaji mkubwa, na wote tunachangia, lakini Marekani inatupita katika mchango. Wanasema hao msiwape hela, matokeo yake hata hela za ukimwi na magonjwa haya hatupati, kwa sababu yule ndio mtawala mwovu, kashika utawala na hana habari, hajui haki. Lazima tuseme hivyo, ni wazi wazi, lazima tuseme hajui haki. Sasa tukitegemea sisi siku moja haki tutaipata kutoka Umoja wa Mataifa au Marekani, hiyo imekula kwetu. Pili, naomba sisi tulio hapa na wale wanaotusikiliza kupitia kanawati hizi zilizoko hapa, mtu usikubali kuchezewa akili. Siku hizi watu wepesi kukubali kuchezewa akili zao. Sasa tunaanza kuwaidhiana na kukumbushana, mtu usikubali kuchezewa akili, akili yako isichezewe, kwa sababu ukikubali hivyo, hatimaye wewe badala ya kuwa mtu utakuwa kitu. Utatoka katika marhala hii ya wewe ni binadamu mtu, utakuwa kitu. Wakati marhala ya utu inabidi tugande nayo, tuwe nayo ya kudumu hii, tofauti na ile marhala waliokuwa wanalumbana baina ya Sheikh Mziwanda na Sheikh Samir, kike mwanamke. Mimi nami nina langu. Kusema kweli, huu ulimwengu unabidi watu na sisi tuwaseti. Mungu kawaumba min dhakarin wa untha, kuna untha, untha mwanamke, lakini haipasi basi mwanamke abaki tu kwa mwanamke, atoke katika marhala ya kuwa mwanamke awe mama, huyu mwanamke mama, kwa sababu tunawaona wale walikuwa katika stage show mbalimbali wale. Sasa mimi tunakubali na hiyo mimi na wewe wale mama zetu.
Wale wanawake tu hawajatoka kuwa katika marhala ya kuwa mama. Mama ni sharafu kubwa sana. Mama mlezi, mama ni mlezi. Imesomwa Surati al-Fatiha hapa, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyewe mlezi kawaumba watu wawe walezi, na kul a'udhu birabbil nasi, ya mwisho, sura ya mwisho, birabbi, tarbia, mlezi. Sasa kweli kwa wale wanaosimama katika stage show mbalimbali zile mpaka mwisho tunafungua uwanja wa New Amaan Stadium, rafiki yangu yule na jopo lake lile, sasa wale baadhi ya stage show wake wale namna waliovaa, mimi nilitizama siku ile, sikata nilitizama. Sheikh Samir, nilimuona mwanamke mmoja mzuri kweli kweli katika wale, kanipendeza, lakini si vile alivyovaa, nikasema yule kanipendeza, hivi ataweza kuja kuwa mama ndani ya nyumba yangu? Pale tena ule uzuri wenyewe ukanitumbukia nyongo, lakini kwa mandhari ya mwanzo, mashaallah. Sasa wale kusema kweli, kwa mama zetu wale wa amthaluhunna. Sasa mtu usikubali kugeuzwa kuwa kitu. Watu wanapotaka kustarehe wanakuweka wewe, wanapotaka kugawa medali, sinia iliyojazwa medali unapewa wewe. Sasa yule mtu kitu au mwanamke yule, mama yule mwanamke. Sasa yule mwanamke sio mama, sio kwa mama. Sasa sisi tunataka tuwe na wake zetu ambao ni kina mama ambao watasimama ile nafasi iliyotakiwa kina mama nao wasimame katika kulea, katika tarbia. Kwa sababu ukikubali kuwa kitu, kusema kweli, huko watu wamemchezea mtu akili yake, watu wamemchezea mtu mmoja akili yake, wakimchezea wakamchezea, wakamwambia bwana, wewe unajua ni punje ya mtama, wewe ni punje ya mtama. Na yeye ile akili ikichezewa akakubali kuwa mimi punje ya mtama, matokeo yake akawa hataki kutoka. Kwa sababu ya nini? Kawaona jogoo wanapenda mtama, wanadonyoa donyoa, na yeye mizali punje ya mtama watamdonyoa, akabaki ndani, akili imeharibika. Sababu ikichezewa si lazima iharibike. Ikabidi wamtafutie waganga waganga au nani wa kumputia putia mizizi na mitopetope, unasikia bana. Mwishowe akakubali kwamba yeye sio punje ya mtama, ni mtu, na sasa atoke nje. Alipotoka nje, alichokiona mbele yake bibi ikamwona tena jogoo yule pale, akawa anarudi nyuma. Wala bwana wewe, sasa mzima umepona, mbona urudi nyuma tena unalala? Sasa mimi nataka nikujueni, yule jogoo naye nimemwambia kwamba mimi nani, mimi sasa mtu anajua yule jogoo.
Tumsalieni Mtume.
Ndio hatima ya akili ikichezewa, hatima ya akili ikichezewa, akili ikichezewa, jamani, hatuna watu hivi sasa hivi kama japokuwa anazini, waliyadhu billah, japokuwa anazini, lakini kama utamsifu, mmetaja hapa, kama utamsifu mbele za watu kwamba wewe mashaallah hodari kwa kupiga, atafurahi, atachukia. Hao hao wazinifu watachukia. Lakini kuna watu hivi sasa hivi ukimsifu kwamba wewe wewe maulidini, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akunusuru na kwenda maulidini, anafurahia furahi. Yaani ukimsifu kuja katika hadhara za maulidi na dhikri, anachukia vile vile, kwa sababu akili yake yani anachukia zina kutangazwa, anachukia kuwa na yeye ni katika wahudhuriaji wa dhikri na hadhara za maulidi. Hiyo maana yake ni natija ya kuchezewa akili. Usikubali kuchezewa akili yako. Jambo jingine kwa nimeandika kwa nisome nisisahau. Mtu ukubaliane na Mungu alivyokuumba, alivyokutaka uwe, kubaliana. Si hivyo Ndio maana baadhi ya wanaume wanatamani kuwa wanawake na wanawake sasa wanatamani nao kuwa wanaume. Ndio maana utakusema wanawake wanavaa suruali zile za wanamume na zile zilizochakaa dukani, yani mapajani. Sasa kuchaka kwenyewe hasa ni mapajani na hapa hapa saidia zimechakatwa toka dukani. Zile kina mama wanazitamani sana wazivae, japokuwa asili ya suruali ni ya nani lakini imekuwa sasa kina mama ndo wanazitaka na wanatamani kuwa udume, na wanamume nao wanatamani wawe wanawake wake. Ndio maana wachezaji wetu wa mpira lazima wasuke nywele na nini, wasuke ile walisema kidago. Sasa ile maana yake ile umbile lake la asili aliyomuumba Mwenyezi Mungu, anaona halitoshi. Jamani, tukubaliane hivi tulivyo hivi hapa, sisi upande wetu huku ni wanamume na kina mama nyuma yetu wakubaliane kwamba wao ni kina wanawake tena kina mama. Wakikubaliana na lile, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Sasa ikiwa huku tunatamani tuwe wanawake na wale na wao wanatamani wawe wanamume, sasa utamani ukitulevya huu, watoto wake wanapatikana huyu anatamani ya mwanamume, maana sasa yale ya ujana kike ukimfanyia nikishinda kunichokuta mwanamke sasa ukitulevya, kwa sababu anatamani ya mwanamume na yeye sasa itabidi nini? Vitapatikana vitoto vipi hapa? Vilikuwa vipatikana. Sasa tukubali hali mwanamke au mwanamke, mwanamume au mwanamume, ili lile jambo linalotakiwa sasa la wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Sasa mkiwa nyumbani ili makatazo yameondoka. Sasa hivi sasa wakutane nani? Mwanamume na mwanamke. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna fa'tu harthakum anna shi'tum. Yani mpinduano unakuja kama vile ambao vile unapotaka wewe mwenyewe ukakuruhusu, lakini wewe mwanamume mwanamke, hiyo ndio inayotakiwa. Sasa haya machache haya nimeyasema kwa ajili tu, si jingine, kwa ajili ya kupongeza kazi yako Shekhe Muharram Rashid Mziwanda ya kunadhimu na kusimamia shughuli hii tukufu ambayo mpaka maulidi haya nayo wakiyasema ni bid'a. Maulidi haya yale makongamano yao wao mpaka yanakuja kuwa khitamuhu misku, yale ndiyo yawe sio bid'a, bid'a ni haya. Na mimi nakuoneni mnatembea mikoani mote hivi sasa hivi, mnatembea misikitini kutangaza biashara yenu ile ya kusafirisha watu kwenda hija, au sio bwana? Ile nayo kafanya mtume gani? Kwa sababu gani amefanya ile? Ilikuwepo ile zama za salafi, ilikuwepo ile. Kama ilivyokuwa mashindano ya Qur'ani hayakuwepo katika zama za salafi wa Mtume, na hii biashara hii hii hayakunde, kwa sababu tuliambiwa tufasihu fil ardhi, lakini na siaha ya ardhi ni sehemu kwa ajili ya kutangaza taasisi yako ndio bora kwenda kwa watu waipitie kwenda hija kuliko taasisi ya mwingine, maana una bughudhi za wengine. Unaona, hata kama uzitaji, lakini unajibughudhi kingine, sema wale watakuchukulia lako, wale assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hizo kongwe haigushi. Mzee turidhie kahitimisha hilo, maana niliombwa mwaka juzi ninapotengeneza hizi mada nitengeneze moja. Kuna watu wanasema zikiwa mbili tatu hatufaidi, yani iwe moja mashehe waseme we. Na kwa bahati nzuri usiku tunapokuja mashehe wana hiari kurudi tena kwenye hizi hizi au kubinjua. Kwa yule shehe kama alibakisha baadhi ya nukta kwenye maulidi anaweza akaja tena katika mada hizi hizi. Mimi kidogo na kiu, nataka kunywa maji, ni water break, jua kali.
Nirudishe sasa kwa Sheikh Kiungiza kabla hajanipa tena, niingie kwa mada ya pili. Lakini kabla sijampa Sheikh Rajab Kiungiza, kadhi wa mkoa wa Shinyanga, Arusha. Do bana, hapa nilikuwa naenda Sheikh Makusanya sinifungie mipaka. Sheikh Makusanya ni kama Miquissone, anapiga miguu yote miwili. Yeye ndiyo shekhe wa mkoa na yeye ndiyo kadhi wa Shinyanga, walobakia wote chini yake. Shekhe huyu Arusha, sio Shinyanga. Afwan, nimetengua kauli eh? Na waombeni wale ambao wenyeji watoke mmoja mmoja wanasali adhuhuri. Sisi ofa tunayo, tunaweza tukapiga jamu taakhir tukagonga, kwa sababu tukimaliza hapa sina mushkeli sana na Sheikh Abubakari. Najua tukimaliza hapa lazima itatokea akila lama. Sasa ukiangalia na ule muda, kwa hiyo tusije tukasahau haya yote yatakuwa hayana maana kama hakuna mpango wa kuswali hapa. Mwenye dunia yake atakasirika. Pamoja hii ibada tunaoifanya hapa ndio ile waltakum minkum umma, kwa sababu unaweza kusema tupo kama 1000 hapa, lakini sisi tupo zaidi ya milioni 10 kwa sababu hii mitandao yote watu wanafuatilia huko. Kwa hiyo watu wasije wakadhani tunafanya ibada ndogo. Niwakumbushe kidogo, miaka mitatu iliyopita Sheikh Hassan